Hii ni T4B Skills. Kwa mara nyingine tena naenda kukuonyesha platform nyingine ambayo inakuwezesha wewe kununua bidhaa mtandaoni. Na leo kabla ya kuendelea ni kwamba subscribe channel yetu ili uendelee kupata habari kutoka T4B Skills. Leo tuna somo naenda kukuonyesha ni jinsi gani unaweza kununua bidhaa, jinsi gani ya kujisajili katika platform ya AliExpress. AliExpress ni platform kutoka China ambayo ina wauzaji wa bidhaa moja moja. Hii ni tofauti na Amazon ambayo na Alibaba ambayo watu wananunua bidhaa kwa bei ya jumla, au watu wenye viwanda au wafanyabiashara wakubwa ndio wananunua bidhaa kule. Unaweza ukanunua bidhaa moja moja kwenye Alibaba ndio, basi AliExpress ndo ambayo inakuwezesha kwa njia rahisi kununua kitu kimoja kimoja na kufanya shipping. So nishawahi kufundisha mambo mengi kuhusu AliExpress, but leo nilitaka nibeze namna gani unaweza ukasajili, ukafungua account, ukawa na account yako. Unajua kwamba bila account huwezi ukanunua bidhaa, na kwa hatua hizi ambazo naenda kukuonyesha hapa ndio ambazo zinaenda kuwezesha wewe kumiliki account yako, na unaweza ukafanya mambo mengi kwenye Alibaba, ukanunua bidhaa, ukanunua vitu ambavyo vile unawishi kununua. So kuna hatua kwa hatua namna gani ya kununua, kujisajili, na endelea kutazama video hii, nitaendelea kuonyesha hatua kwa hatua hizo ambazo tunaenda kuzifanya. So kama umemisi video yote au ukitaka kujua kitu chochote kutoka AliExpress, unaweza ukaangalia video zangu za nyuma ambazo nimeziongelea kuhusu AliExpress, na unaweza ukaona na ikakupa mwanga mzuri na AliExpress ni nini na namna gani ya kuitumia, namna ya kufanya malipo, namna ya kufanya au kuweka anwani yako. Vyote hivi nishavizungumzia katika video ambazo zishapita, kwa hiyo nakuomba ukapitie video hizi ili upate kuelewa haraka. So jinsi gani ya kujisajili na kwamba unatakiwa uwe na email yako halali, majina nini, ndio vitu ambavyo tunaenda kuvizingatia, na unatakiwa ufungue account ya aliexpress.com. Kama mimi niko kwenye AliExpress, so namna ya kufungua nitakuja kwenye ile icon ambayo kuna kichwa cha mtu, na kwenye ile icon mimi nimeidouble hivi, nimeiangalia hivi, unaona kuna register na sign up. Sign in. Kwa hiyo sisi ikiwa kwamba tayari una account, utaenda kwenye sign up na unaweka email yako na password yako, na ikiwa bado ndo unaenda kufungua, basi kuwa pamoja na mimi ni kuonyesha namna unajisajili kwenye account, kwenye platform ya AliExpress na kuwa na account yako ambayo itakuwezesha wewe kununua bidhaa mbalimbali. So let's go. Una click register. Baada ya ku click register, so AliExpress itakuuliza location, unapatikana wapi? So location inakusaidia wewe kupendekeni, wanakusaidia kupendekeza bidhaa ambazo zinaendana na location yako. So kama uko England utaweka location England, kama uko wapi. Alafu ile tena kusaidia watu ambao wanauza bidhaa ambao wanasafirisha Marekani, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kuwa anauza bidhaa lakini asafirishi kutoka location yako. So ukiweka long location inakuwa kwamba utakuta masupply wengi hawatumi bidhaa kwenye location yako, lakini bora ukaweka location kwa sababu ikusaidie, ukaweka location sahihi kwa sababu ikusaidie wewe kutuma mzigo kule sehemu inapohusika. So baada ya location una click, utaweka location yako. So unaandika Tanzania, mfano kama kwa Tanzania, kwa Kenya, andika ile location ambayo upo. So baada ya kuweka location unatakiwa uweke email. Kwa mfano t4bskills@gmail.com. So utaweka password yako. Baada ya kuweka password yako utakuja ku create. Then tena kuna aina nyingine ya kujisajili kwenye AliExpress, ambazo kama una account ya email unaweza ukajisajili kupitia email au Facebook au Twitter. Aidha unaweza ukajisajili kupitia app ukiwa na account ya app. Kwa hiyo inaenda moja kwa moja kwenye account ya app. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo baadaye ukabadilisha, ni vizuri. Lakini mimi napendekeza hii ya kujisajili kwa sababu hii utaweka password na itakuwa inakukumbuka vizuri mpaka tena uende huko, inakuwa kama ni kamzunguko fulani hivi. That's why napendekeza hii ambayo unaweka email, unaweka password na unaweka location yako. Kwa hiyo una create account. Yeah, but oh, I'm sorry. So hapo utakuwa umefanikiwa Kuingia katika akaunti yako. So utakuwa umefanikiwa kujisajili. Kwa hiyo kinachofuata hapo, unaweza ukaangalia sasa video ambayo nimeweza kufundisha nini ambacho kinaweza kikafuata baada ya kusajili akaunti yako, na hivi ndivyo unavyoweza kujiunga kwenye akaunti ya Alibaba. Vile vile angalia video ambazo nimefundisha namna kuifuta akaunti ya AliExpress, namna ya kuweka anwani, namna ya kufanya mengine mengi, namna ya kununua bidhaa na ukasafirisha kwenye nchi yako. So ni mengi na mengine mengi ambayo tutaendelea kukupa katika channel hii ya T4B Skills. Tunaomba usubscribe katika channel yetu. Kama una swali unaomba ulike, ucomment hapo swali lako na mimi nitakuja kulijibu. Kumbuka kwamba T4B Skills, huduma zetu hizi hautotoa hata senti moja kukusaidia wewe. Kila kitu unachokitaka sisi tutakufanyia free. Kwa hiyo ukiweka comment yako hapo, mimi nitakujibu comment yako na bidhaa unayo na kitu unachokitaka nitakuelekeza kwa vile unavyotaka kujua. So tunaamini kwamba huduma zetu hizi ni bure, hulipii kitu chochote na hutowahi kulipia kitu chochote. Jisikie huru unapotaka kuuliza kitu chochote kuhusu huduma za Tanzua za T4B Skills. Asante sana.